Jinsi ya kuosha uke. Inawezekana nikaonekana naongea mada ambayo unajua A to Z, lakini trust me, kuna kitu ulikuwa haukifahamu. Ngoja nikwambie. Kwanza, kwenye kuosha sehemu hizi za mwanamke huwa tunazingatia vitu vikuu vitatu. Kabla sijakimbilia kwenye vitu hivi vitatu, naomba nikwambie kama kumekuwa na changamoto za mirija kuziba, changamoto za PID, changamoto za uvimbe, changamoto zozote zinazozuia wewe kupata mtoto kiwepesi, tafadhali wasiliana nami kwenye namba unazoziona katika skrini yako. Okay, kitu cha kwanza tunachozingatia kwenye kuosha sehemu hizi ni matumizi ya maji salama yanayotiririka. Kama mazingira uliopo hayaruhusu wewe kupata maji haya, basi utachukua kidosho cha kawaida ambacho utachota yale maji, then utakuwa unayamwaga kutokea juu kushuka chini katika lile eneo, namaanisha juu karibu na sehemu ya clitoris, huku maji yanateremka kwenda chini. Na wakati unapapasa mkono, hakikisha mkono unatokea juu kushuka chini. Ukishatoa juu, ukipeleka chini, ukifika chini unanyanyua, unaanza tena juu, sio unapapasa mpaka juu. Kitu cha pili ni kuzingatia usiingize kidole hata sentimita 1. Sehemu unayotakiwa kuosha ni sehemu ya nje ambayo unaiona kwa macho yako. Sehemu zozote ambazo hauzioni hazikuhusu. Nikupe tu siri, uke unajisafisha wenyewe tena vizuri kuliko hata ambavyo unaweza kuusafisha wewe. Kwa hiyo zoezi hili limekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu mazingira hayo na kufanya kesho upate changamoto ya wadudu au mkono wako wenyewe ndio uingize wadudu ambao watashambulia sehemu hiyo. Ishu ya tatu ni kuhakikisha hautumii sabuni au marashi yoyote ambayo yanachochea au yanaweza kuharibu hali katika eneo hilo. Kuna watu ambao wanaamini ya kwamba inabidi utumie vitu fulani, labda wameshauriwa na wataalamu. Sikatai, kwenye mazingira fulani ni kweli mtaalamu anaweza kushauri tumia kitu hiki kwenye kusafisha sehemu hizi, lakini vitu ambavyo unaweza kutumia basi ni marashi au sabuni zozote ambazo walau zina maintain ile pH ya 4.5 kushuka mpaka 3.8, walau tu range hapo. Usitumie kitu ambacho kitaenda chini zaidi au juu zaidi, kwa sababu kote kutaenda kuharibu mazingira ya sehemu. Hivi ni vitu vitatu ambavyo ulikuwa unahisi labda unavijua, lakini kesho ukirekebisha hapa, basi utakuwa umelinda sehemu hizi na kuepusha zile changamoto za fangasi ambazo hazikuishi, miwasho, changamoto zozote zile ambazo unahisi labda zinajirudia mara kwa mara. Kama uke wako unauosha kwa njia hii na bado unatoa harufu mbaya, ni dhahiri ya kwamba kuna changamoto nyingine. Tulielekezana kuhusiana na harufu nzuri au harufu ambayo inahitajika kupatikana katika sehemu hizi. Kwa hiyo kama una swali lolote, tafadhali niambie kwenye comment. Karibu tena.